Naam kabisa, bado tupo katika jimu ya The Champion na hapa tupo na bondia mwingine atajitambulisha naye kwa majina yake yote matatu. Karibu.
Yes, kwa majina naitwa Saidi Zungu, ni bondia ngumi za kulipwa. Sana nipo hapa nafanya mazoezi kwa ajili ya kujiandaa. Yaani panya yoyote yani anaingia kwenye chaka hili ajue kuna nyau mkali alojeruhiwa, mtamtafuna nyama. Nyau, yani panya yoyote yule atakayekanyaga hapa ajue namtafuna nyama. Yaani simwachi salama.
Na tangu tumefika hapa Zungu, tumeona ukifanya mazoezi mbalimbali na sijui kama una pambano hivi karibuni.
Mimi sina pambano, sheria za bondia ufanye mazoezi muda wote uwe tayari. Na maana kuna sometime kuna lose mistake zinatokea. Unaweza ukaenda kushuhudia kwamba watu wanapima uzito fulani akajifanya bega bovu akampa jina fulani. Sasa sisi hatutaki kumpaga jina mtu, tunamvaa yoyote yule. Bwana fulani akapelea uzito saa baridi, mimi napanda napigana. Mimi ngumi ndo kazi yangu yani. Kwa hiyo muda wote inabidi nifanye mazoezi niwe tayari yani. Umeona bwana?
Kamata amesema kwamba ngumi sio uchawi. Ngumi ni kama hivi, ukiwa na maandalizi mazuri na pia kwenye mapambano yako utakuwa vizuri. Nithibitishie hili wewe kama bondia.
Hiyo yuko sahihi. Kwa sababu gani? Ngumi si uchawi. Sababu gani? Wewe shinda kwa mganga, mimi nishinde mazoezini. Alafu tukutane tucheze raundi 8 tu, sio nyingi yani 8 tu. Kitachokukuta unaweza ukazindukia Muhimbili au ukafa kabisa.
Zungu, wewe mpaka sasa hivi umepigana mapambano mangapi?
Na sasa mimi nimepigana mapambano mengi sana. Mimi naanza kucheza ngumi mdogo sana. Ina maana ilifikia hatua mpaka mapambano mengine wana huyu mbona mdogo lakini kacheza mapambano mengi. Ilibidi wakatishe kabisa wale mapambano waanze kutengeneza rekodi mpya. Yaani nilianza kutengeneza rekodi mpya 2006, lakini mimi nacheza ubingwa 2003, nakumbuka nacheza na Yohana Robert PTA 77. 2002, ya 2002 nacheza na Yohana Robert ubingwa wa Afrika Mashariki. Nikapata cutting hapa hii. Daktari akaniambia bwana huwezi kuendelea, kabla na uwezo wa kuendelea mimi bondia naweza nikapigana nikamaliza. Waka complain bwana huwezi kuendelea, bado mdogo, una nafasi kubwa kupigana mbele. Yaani ile kwa sababu tu tumpe fulani, lakini kwamba nilikuwa na uwezo wa kuendelea. Kwa hiyo hichi kidonda tu akasema daktari bwana akasema kwamba huwezi kuendelea. Nikawasikiliza wanavyotaka wao, lakini uwezo wa kuendelea nilikuwa nao. Na kumbukumbu zote ndani na mapicha nimeyapiga lamination na nini makolokolo yote, kumbukumbu zote zipo ndani. Sababu kipindi kile uje mkanda HSS ile video la hivi lile, si unanielewa? Yaani matokeo kama yetu haya hivi yalikuwa hayaonekani kama sasa hivi. Sasa uzuri sasa hivi matokeo kama haya yanaonekana, rekodi inakuwa inatengenezeka vizuri kwamba huyu kumbe ndo fulani, huyu kumbe ndo fulani. Tulikuwa tunasikika tu majina lakini hatujulikani.
Na nataka kidogo unipe tofauti kipindi unavyoanza kucheza ngumi miaka ya 2001 huko nyuma na sasa hivi ni kuna utofauti gani?
Utofauti mkubwa sana. Kipindi nacheza ngumi shatokeaga matukio, alipigwaga mtu ngumi wa mnadani akapolwa begi la hela. Ni ile kesi nikalepelekewa mimi, nikaonekana mimi ndo nimempiga ngumi yule jamaa,